Ngai Bukene, mwalimu wa Sumbawanga United. Kimsingi ni kwamba tumejipanga vizuri vizuri, japokuwa tunajua wenzetu wapo daraja la juu, lakini kuwa daraja la juu sio kwamba kuonekana kwamba sisi hatuwezi kucheza na wao. Sisi tumejipanga vizuri sana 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 kupambana na Dodoma Jiji. Tumejipanga vizuri kupambana nao, japo tunajua kwamba wapo daraja la juu tofauti na sisi, lakini hata sisi ndio maana nasema hivi, sisi kufikia hatua hii hatujafika hatua hii ya 32 bora kwa kubahatisha. Ni kwamba tumepambana tulikotoka mpaka kufikia hatua hii, na hata wenyewe huko waliko wajue kwamba wanakuja kupambana na watu, sio kwamba ni kuchukulia rahisi rahisi tu. Sisi pia ni timu kubwa, sema daraja dogo, lakini sisi ni timu kubwa, na ndio maana tumefikia hatua hii ya Azam Federation, hatua ya 32 bora. Kikosi changu kizuri, nimekamilika position zote, idara zote nimekamilika, na vijana wamefanya mazoezi ya kutosha kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo nenda kupambana, vijana wako vizuri sana.
Mimi naitwa Chris Bruno Christopher, ni kapteni wa Sumbawanga United, na sisi Dodoma Jiji tunaheshimu na ni timu kubwa, hata si wenyewe ni timu kubwa, sema tu wametuzidi daraja, lakini mimi ningependa kuhakikishia mashabiki wa Sumbawanga tunategemea sapoti kutoka kwao, na vile vile sisi tungependa kuahidi kwamba hatutawaangusha, na vile vile Dodoma Jiji sio kwamba wasizani kwamba sisi tulipofika hapa tumebahatisha, hapana. Ni jitihada na juhudi zimetumika mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba sisi tutaenda kupambana, na vile vile tuambie tu Dodoma Jiji sisi tunawaheshimu na wao watuheshimu. Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kutoka kwao, lakini yani kututisha hawatutishi, sababu mpira ni ule ule. Wao wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Kwa kitu ambacho kwamba wao labda wametuzidi daraja tu, lakini sio kwamba kwa mpira, ni daraja tu. Wao wako daraja la juu, sisi tuko chini kidogo. Kwa hiyo mimi napenda kuhakikishia kwamba sisi bado tuko vizuri na tumejifunza mambo ni mengi, sio kwamba tu kwa Dodoma Jiji, tunajifunza mambo mengi tu kwa timu za ligi kuu. Uzuri tuna timu yetu hapa nyumbani Tanzania Prison, kuna vitu ambavyo sawa tunaangalia, tunajifunza, unaona. Kwa hiyo ni hilo mtani. Napenda niwaambie mashabiki wa Sumbawanga kwamba mimi wachezaji wenzangu wana morali, morali iko juu ya kwenda kupambana na watuamini. Kama wametuamini mechi mbili zilizopita na tukashinda, basi waendelee kutuamini na hii mechi ya Dodoma tunaenda kucheza. Mimi nawaahidi kabisa kwamba hatutaweza kuwaangusha, na hata wachezaji wenzangu kwa morali ambayo inaonekana wako na morali ya kwenda kupambana. Kwa hiyo mashabiki tunaomba watusapoti kwa hali na mali, na sisi ni ahidi kwamba hatuwezi kuwaangusha kwa hilo. Lazima tutarudi na ushindi nyumbani.
Majina naitwa Seba, ni mchezaji wa Sumbawanga United na anacheza nafasi ya ushambuliaji. Tumejipanga vizuri kwenda kukabiliana na Dodoma Jiji siku ya tarehe 27. Tumejiandaa vizuri kwa sababu ni mchezo mkubwa. Pia Dodoma Jiji ni timu kubwa, tunaiheshimu pia. Sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo. Maandalizi yetu yapo ya kutosha kwenda kucheza na Dodoma Jiji. Tumejiandaa vya kutosha kwa sababu tumepata muda mwingi wa kufanya mazoezi na mwalimu, tumeshajiandaa vya kutosha. Kitu kikubwa ambacho kilichopo mbele yetu ni kushinda mechi ya Dodoma, na pia ni matarajio yetu kuwa kama kurudisha furaha yetu kama wana Sumbawanga. Tumefanya mbinu za kutosha, tumemsikiza mwalimu vya kutosha, na imani kubwa tutarudi na matokeo mazuri nyumbani. Mashabiki nawaambia wawe na imani na timu yetu, tuna timu nzuri, tumejiandaa vya kutosha, wasikate tamaa, watupatie moyo, tutafanya vizuri.